Leo nataka kuzungumza kitu kuhusiana na hawa wasanii wetu wakongwe hapa pwani.
Yes sir. Wasanii wakongwe.
Haswa mwanzo, leo siogopi, leo sitaficha jina. E bwana, nite presenter mtoto wa nyota.
Ehe.
Leo nakuja katika hawa wasanii wakongwe.
Ehe.
Nakuja kwa wasanii gani wakongwe?
Wakongwe.
Haswa mi leo nataka nimzungumzie Kidis the Jembe.
Jembe la majembe.
Oye Kidis the Jembe, wewe si msanii mbaya.
Ehe. Ehe.
Wewe ni msanii mwingine amazing sana, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho unakosea ndugu yangu, na pia yani ni kama yani unajishusha hadhi zaidi, eh?
Okay. Da.
Watu sasa angalia ametrend kwa watu wanasema anavaa nguo moja mara kwenda hivi hivi.
Ehe.
Ni ukweli bwana. Hivi una expect vipi wewe kama msanii, yani unaonekana kila siku tu na hiyo nguo, staili za kucheza ni hizo hizo.
Oe.
Alafu mimi kitu ambacho nitasema, Kidis, wacha kiburi, wacha majigambo.
Ehe. Kiburi kiko wapi mwanangu?
Ngoja mimi nasemaje?
Ehe.
Unajua shida moja kwamba hawa wasanii wakongwe, unajua kwa sasa kuna utofauti wa mziki umebadilika.
Okay. Ehe.
Kuna utofauti wa mziki umebadilika.
Kweli.
Mziki wa sasa una mtindo wa kivyake. Lakini sasa unajua wao ni msanii Kidis anajiona yeye alitrend, ndio hatukatai. Nyuma ulifanya vizuri, lakini kwa sasa mziki umebadilika. Ungana na wasanii wenzako ambao ni wa kisasa, ungana na hawa wasanii wa kisasa. Unaona, mfanye jambo la maana, lakini wewe kila siku unajigamba mara hivi mara hivi.
Oe. Wasanii wa kisasa ambao wanazungumza mwanangu ni wasanii kama yupi?
Nazungumzia kama Echo 254.
Eko 254 mwanangu natarajia aungane na Kidis kumfuata Kidis kwa sababu amfunze muziki, ama unamaanisha nini bro?
Hapana, namaanisha nini? Kuna vitu vingi ukiangalia kwa sasa, mziki wa sasa, mziki wa majenzi, kuna vitu yani hatutaki maneno mengi zaidi.
Ehe. Okay. Aha. Okay.
Unaona, hatutaki maneno mengi zaidi.
Ehe.
Alafu pia mtindo wa sasa, ndugu yangu, huwezi niambia Kidis. Unajua Kidis ni mkongwe, ndio hatukatai, lakini mimi natakaga vile nione wakongwe wakiungana na hawa wasanii wadogo, wasanii chipukizi ama wasanii wa kisasa watakufunza jinsi mtindo unavyoenda.
Okay. Ehe. Okay.
Nyinyi wakongwe mtufunze jinsi ya kupenya. Unaona, lakini sasa unakuta wasanii wakongwe wao ndo wanajishika, wao ndo wao.
Oe mwanangu.
Unaona, mavazi yenyewe, mimi nakuja hapa kwa mavazi ndio imeniuma sana.
Okay.
Mavazi yenyewe kila siku na trend huku na huku na nguo moja. Alafu una expect kwamba wewe msanii uitwe kwa show yenye pesa nyingi.
Da.
Kulingana ukiangalia mavazi ya kwako tayari, mavazi ya kwako tayari hamna lolote.
Ehe. Sasa mwanangu, oe mwanangu, unataka kuniambia mavazi anaweza fanya msanii asiitwe kwenye matamasha yale makubwa makubwa kwa sababu ya mavazi peke yake?
Unaona, cheni ni ile ile. Nakuja hapo hapo pia nakuja kaka.
Ehe.
Unajua the way you are dressing hiyo inakuonyesha wewe ni nani.
Okay. Mhm.
The way you are dressing, the way you are appearance inazungumza wewe ni nani.
Okay. Aha. Au sio?
Huwezi kuniambia unavaa kishagalala bagala, unavaa kishakahola, wasikia, halafu uitwe kwenye show ambayo yani mtu anavaa kiustaarabu.
Ehe. Aha. Okay.
Ndugu yangu, ngoja. Unaona, huwezi, unajua dressing code zako tayari huwa zinajionyesha wewe ni nani ndugu yangu.
Ehe. Kweli.
Huwa zinajionyesha. So mimi nazungumzia wasanii wakongwe.
Ehe.
Wacheni kiburi, wacheni majivuno.
Mhm.
Huenda ulitrend wakati za nyuma, lakini kwa sasa upepo umebadilika, mziki umebadilika.
Okay.
Let's join together. Hiyo ndo message yangu. Let's join together na hawa wasanii wa kisasa, ndo tutengeneze flavor tofauti tofauti.
Lakini mwanangu, kitu ambacho sijakuelewa, unasema kwamba wasanii wa Kongwe wana kiburi, wasanii wa Kongwe mavazi yao bana kidogo hawaeleweki mavazi. Lakini mwanangu, nataka kuniambia kwamba msanii Kidis sasa hivi bana aende akaungane na Echo 254 ili aweze kufunzwa muziki na Echo 254. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kidis ndo anafaa bana afuatwe na wasanii kama kina Echo, si Kidis awafuate kina Echo 254 mwanangu.
Hapana, nisikize bwana kaka, nisikize bwana.
Ehe, ehe.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Yes sir.
Unajua kulingana na uandishi wa mziki kisasa umebadilika.
Mhm. Okay. Okay.
Unaona, umebadilika zaidi.
Mhm.
Unaona, uandishi wa sasa na wa zamani umebadilika zaidi. Alafu pia kuna zile njia za kupita, kuna zile njia zile ubadilishaji wa sauti hapa nini nini vitu kama hivyo.
Okay. Aha, aha, aha.
Unaona, wasanii wa kongwe sijasema eti walikuwa hawavifanyi, lakini ukiangalia kwa sasa mziki wa sasa mwanangu, huwezi ulinganisha na wa zamani.
Okay.
Unakuta, so unajua kwa sasa Echo tumemjua kwa sababu ni msanii ambaye ni fundi pia kwa uandishi.
Aha. Ehe.
Unaona, haimaanishi kwamba wewe ukiwa ni msanii mkongwe unajua kuandika Unaona, unajua vitu vyote wakubali wakuje na kwa wasanii wa kisasa waungane, waandike vitu machua, lakini utakuta msanii anajigamba nini, angalia hata dancing style yake kiduku tu saa zote.
Oe mwanangu, ngoja nataka nikwambie hivi mwanangu.
Ah, we Kidis nini wewe?
Kumbuka mwanangu, msanii mkongwe ama tuseme Kidis the Jembe, kile kitu ambacho anaimba mpaka sasa hivi kuna watu ama kuna mashabiki ambao wanapenda kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hivyo sasa hivi sidhani kama Kidis anaweza akafuata msanii kama Echo 254 ili akaweze kufunza muziki wa sasa hivi.
Na hapo ndo tunakosea.
Hicho ndo kitu bwana hakiwezi.
Na hicho hapo ndo tunakosea.
Oe.
Mwanangu, twenzetu.
Au sio?